Kama unataka kupungua, zingatia mambo haya matano. Okay? Kupungua ni kitu rahisi sana, lakini tupo kwenye zama ambazo tuna wataalamu wengi ambao wanafanya jambo linakuwa gumu sana. Upunguze tumbo, upunguze kitambi, punguze unene, ondoe hiyo pressure, kisukari kinakusumbua, anza na kutokula asubuhi. Sio muhimu kama wanavyokuambia wao. Ubongo wako unahitaji chakula kufanya kazi asubuhi. Ini lako linakuwa limeshatoa energy. Unakuwa na nguvu. Njaa ulikuwa nayo wewe ni swala la mindset. Okay, unaweza kufanya kazi ngumu ukiwa na njaa asubuhi. Sawa, anza kula saa 5. Okay, kuendelea. Kitu kingine, epuka vyakula vyenye sukari sana. Hapa nazungumzia kula unapoanza kufungulia, basi ndio umeanza kula saa 5, lakini unakula nini? Usile wali, usile ugali, usile kande, sijui usiokote mahindi mtaani ukala, usichukue mkate ukala. Kula vyakula ambavyo havispike your insulin. Pendelea protini kama nyama, nyama zenye mafuta, pendelea mayai, pendelea parachichi. Ukila hivi vyakula, baada ya muda utasikia njaa tena, kitu ambacho kitakufanya ule zaidi na zaidi na zaidi. Kitu kingine, epuka hizi wanga nyepesi na sukari. Nazungumzia ugali, nazungumzia mikate, maandazi, sijui donut, chapati. Vitu ambavyo ukishatoka hivi, yani hupate shida kuvitafuta. Kila mtu anatembeza, kila mtu amepika. Hivyo vitu ndio viepuke. Niliwahi kusema kama unataka kweli kutengeneza afya yako, basi chukua hivi vitu vyakula vyako healthy, viweke ndani. Sweet potato, maboga, magimbi, ndizi mbichi. Epuka kula usiku sana. Hii ina connection kubwa sana hapa. Sawa, ukila usiku sana ukaenda kulala, basi chakula chako kile hakitomeng'enywa, ila kitakuwa converted into mafuta ili kuhifadhiwa kwenye ini, kwenye seli za mafuta na misuli. And baadhi kama una misuli basi unazidi kuwa mnene zaidi. Sasa naambia watu wa lift weight, kula late inasababisha ushindwe kumeng'enya chakula. Kwa hiyo kama unachelewa kurudi labda ofisini, kazini usiku, anza kula kwanza, then ndio ufanye nini? Uendelee kufanya mambo yako like kuoga and stuff. Mwisho kula basi iwe saa 1 usiku au saa 2 tu max. Natembea zaidi, at least elfu 6, 7,000. Siku hizi mtu amaliza hata 1,000 na anategemea kupungua. Huyu mtu anashinda gym. Okay, kupanda lifti ni yeye ni priority wa kwanza, anaacha ngazi. Walking kuliko haya mazoezi ya kukimbia au mazoezi yenyewe, kwa sababu physical activities ni muhimu zaidi kuliko mazoezi unaenda kuyafanya saa moja. Okay, kuna mtu anafanya tu mazoezi dakika 45 ndio kashamaliza. And then what? Hayo masaa 23 yaliyobakia unafanya nini? Unatakiwa kutembea kama unataka kubana. Kwa hiyo usichukue kama sehemu ya mazoezi, usichukue kama adhabu, ichukue kama normal workout, ni kuletea matokeo makubwa sana, hasa kupunguza kitambi. Mwenye kitambi anakimbia, unakimbia for what? Just walk, fanya brisk walking nasema, okay? Hesabia hatua moja kwa sekunde au mbili kwa sekunde, it's good kuliko kubezi like treadmill, you are jogging and stuff, bado una knee pain, una overweight, utaishia kupata inflammation ya magoti. Sasa so zingatia haya mambo matano, utafika mbali.